Mtazamaji, wakati maonesho ya Nane Nane yakiendelea hapa mkoani Mbeya, katika banda la Wakala wa Majengo Tanzania TBA, wadau mbalimbali wamekuwa wakitembelea kwa ajili ya kujifunza na kushuhudia majengo mbalimbali ambayo yanajengwa na Wakala wa Majengo Tanzania TBA. Na kwa leo tumepata ugeni wa mtendaji mkuu Daudi Kondoro, ambaye kama ambavyo unaona msafara wake unavyoingia, naam, msafara wake unaingia huo akiwa na ujumbe wake. Na mara baada ya kufika hapa alikwenda kusaini kitabu cha wageni kuonesha kwamba ametembelea na kuona vijana wanavyochapa kazi. Nimepata wasaa wa kuzungumza na mtendaji mkuu wa TBA Architect Daudi Kondoro, ambaye amezungumzia namna ambavyo TBA wanashiriki maonesho haya.
Nane Nane kama tunavyofahamu na inatambulika kwamba ni sikukuu ya wakulima, lakini kuna vitu mbalimbali ambavyo Wakala wa Majengo tunafanya ambavyo vina uhusiano moja kwa moja na wakulima, na tunashukuru kwamba tumepata nafasi ya kushiriki. Banda letu ni zuri, nimepata nafasi ya kupita kuangalia mawasilisho yote ambayo tumeyafanya ni mazuri sana. Kwa hiyo nipende kwanza kuwapa hongera watumishi wa TBA ambao wamekuwepo hapa katika kipindi chote na hata hivi sasa bado wakiendelea kutoa taarifa mbalimbali za wakala kuhusiana na miradi yote ambayo tumekuwa tukitekeleza. Sisi kama Wakala wa Majengo kuna shughuli mbalimbali ambazo tunafanya. Tuna idara tofauti, tuna idara 4. Kwa hiyo hapa kuna mawasilisho ya idara tatu. Idara ya kwanza ni idara ambayo inahusika na ubunifu wa majengo, na moja kati ya vitu ambavyo vimeonyeshwa hapa ni pamoja na mji wa serikali awamu ya pili ambao unajengwa hivi sasa. Wakala wa Majengo ndo wabunifu wa ule mradi, na hivi sasa tunasimamia miradi 15 ya majengo pale, lakini pia tuna jengo moja ambalo tunajenga la ofisi ya Rais Utumishi. Nimeona wamefanya wasilisho ni zuri, na hiyo ni moja tu kati ya miradi ambayo imeonyeshwa. Lakini pia kuna miradi mbalimbali watumishi wa umma, Wakala wa Majengo umekuwa ukishiriki katika kuhakikisha kwamba wanapata makazi bora. Hivi sasa kama tunavyoongea, na moja kati ya mawasilisho ambayo pia yameonyeshwa hapa ni pamoja na mradi mkubwa wa nyumba 3500 jijini Dodoma, na hivi sasa tuna ujenzi wa nyumba 150 ambazo tunategemea mwezi wa 9 kukamilisha na kukabidhi ili watumishi wa umma waweze kuanza kuzitumia. Lakini pia moja kati ya vitu ambavyo tumeonesha kama ambavyo tunasema kwamba kuna ujenzi mbalimbali ambao tunaendelea nao ni pamoja na kuhakikisha kwamba tunakuwa na vifaa mbalimbali. Kwa hiyo kuna vifaa ambavyo vimeoneshwa, tuna mitambo ambayo imeoneshwa ikiwa ni pamoja na mitambo ya kuchakata zege, mitambo ya uchimbaji na vifaa vingine mbalimbali ambavyo tunavitumia katika ujenzi.
Leo mmetembelewa na mtendaji mkuu wa TBA. Mmejisikiaje kama watendaji hapa?
Tumefarijika sana kumuona mtendaji amefika hapa. Imetupa nguvu kwa kuwa tunapomwona ni mtendaji mkuu ambaye anapambana sana kwa ajili ya taasisi yetu ikue, lakini amekuwa mtu wa kwanza kusimamia miradi kwa ukamilifu. Kwa hiyo tunapomwona hapa na sisi tunapata nguvu zaidi ya kuzidi kuonyesha wananchi na Watanzania kwa ujumla kwamba ni nini tunakifanya.
Kitu gani ambacho amekiuliza mtendaji huyu alitaka kukijua?
Ambacho nataka kukijua, alituuliza hapo wanapokuja Nane Nane mnaonyesha vipi kwamba tunashirikiana vizuri katika hii kauli mbiu ya maonyesho ya kilimo na mifugo. Na sisi tukajaribu kulink kwamba TBA tumekuwa mstari wa mbele katika kutekeleza miradi katika sekta zote. Tumekuwa na miradi katika sekta ya afya, ya elimu, kilimo na mifugo ambayo kwa pamoja vinapeleka huduma kwa wananchi. Kwa hapo unapokuja katika upande wa Nane Nane, mtu ataweza kujifunza, kumbe TBA wanaweza kumbe wakajenga magara, wanaweza kumbe wakajenga kituo kile cha kufugia samaki Kunduchi. Kwa mtu anatoka na uelewa mpana kuhusiana na kazi nzima za TBA ambazo zinagusa jamii yote.
Jamani, hongereni sana TBA.
Tunashukuru sana.
Asante sana.
Wakala wa Majengo.